Hiyo ya GN mlipewa maelekezo na serikali kwamba ni marufuku kuvuna misitu huku Songwe, si ndio? Baada ya hapo mlipewa maelekezo kwamba mfanye tathmini kwamba ni kiasi gani cha misitu, yani ya miti iliyovunwa na kiasi gani cha miti iliyopandwa. Taarifa hiyo inasemaje?
Kwa tulikuwa tuna mpango wa uvunaji kipindi cha nyuma, wakati kabla hatujakatazwa, ambacho kilianza mwaka 2016 na kimeisha mwaka huu. Lakini mwaka jana pia tuliitwa na RC tukasema kuhusu swala la watu ambao kusafisha mashamba. Sasa hatuwezi kuzuia watu kusafisha mashamba, na ndio maana tunaendelea na katazo la kuruhusu watu kusafisha mashamba yao.
Ni kuanzia leo ni marufuku kutoa hivyo vibali, ni mpaka kwanza mletee taarifa ile ya tathmini, kwa sababu tulikataza hizi 2017 kwa sababu ya kutunza hii kwanza ni misitu. Baadaye tukasema kwamba mfanye tathmini, tuletee taarifa tuone miti mingapi mmepanda na miti mingapi inavunwa, ili tuone huo uwiano, kwa sababu haiwezekani TFS ile miti yenu kule mko wakali, hii ya kijiji mnatoa vibali kwa sababu mnalipwa. Haiwezekani tukafanya tukaenda huko. Haya sio mashamba, haya ni misitu tunaigeuza kuwa mashamba. Tukiendelea na hali hii itakuwa kama Mbozi. Mbozi si kulikuwa kama hivi? Sasa leo Mbozi kunafanana huko. Na nyinyi wote, nyinyi ndio wataalamu, mshauri sema kuna GN tumeruhusiwa tuwaruhusu vijiji. Haya yote ni ya vijiji. Na vijiji tukiwaruhusu hali hii, maana yake vijiji kuna wenye vitu wa vijiji wameingia kazi yao ni kuuza ardhi tu. Unajuaga hilo? Sasa kama kazi yao kuuza vijiji, mtu anaingia kwa ajili ya kuuza ardhi tu. Hii ardhi yote itauzwa. Ni maeneo gani kwamba mliambia tuache? Hilo la kwanza. La pili, tuliambiwa kwamba imesimamishwa kwa muda ili walete vijiji vyote, walete mpango bora wa ardhi. Upo tayari, kila kijiji ipo taarifa hiyo, walikopanga wapi ni wakazi, wapi eneo la mifugo, wapi ya kilimo, ili tuone sasa eneo hili ndio la kilimo, la msitu alioacha uliko wapi.
Kwa vijiji vya Kapalala na Gua kwenda huko tuna tatizo kubwa la uvamizi wa watu, sana sana wafugaji, ambapo baada ya operation iliyofanyika mwaka 2018 na waziri, watu wengi wanatoka mikoa jirani wamevamia sana.
Sasa wamevamia, si ndio wanakuja kuomba? Hawa wanakuja kuomba na nyinyi mnakuja kutoa nani vibali kwa kisingizio ni shamba. Tunasema hivi, lile katazo la 2016 na lilitoa maelekezo, linawapa wilaya na vijiji vyote mfanye tathmini, vijiji vilete mpango bora wa matumizi ya ardhi, ionyeshe makazi wapi, misitu tabaki wapi, na mifugo wapi, na maeneo mengine na makazi ni wapi. Sasa hiyo taarifa mpaka leo hata mimi sina. Nyinyi mnatoa wapi kwa kisingizio cha GN? Mnatoa wapi hiyo mamlaka ya kuanza kuwapa sema sheria sheria? Kwa nini hilo katazo lilizuia? Kwa sababu kuendelea kutunza hii misitu. Ndio maana nasema ni marufuku, wala hamna cha kutumia GN wala nini. Kwanza tuleteni hiyo taarifa ya matumizi bora ya ardhi ili tujiridhishe, tujue hapa mnapotoa kwamba ni eneo la shamba, tunajua kwamba okay, kuna eneo limetengwa la misitu, kuna eneo la mifugo. Hatuwezi sasa kubadilisha eneo lote haya kama shamba.